Kama nilivyohadisieni, madaktari ndo walivyoniambia hivyo. Kwa hiyo kutokana na afya yangu wamesema siwezi kutolewa figo. Ingekuwa afya yangu iko vizuri, basi angekuwa kashafanyiwa operation na angeendelea vizuri, lakini wameniambia kutokana na afya yangu haiwezekani kabisa mimi kufanyiwa operation nitolewe figo akapewa mwanangu. Kwa hiyo sasa nimeona Mudi na familia yake, naamua kuita wifi kakaangu, vizuri umekuja na wanangu. Kwa hiyo kaka, ndo kama hivyo, kwa nahitaji msaada sana, mtoto anateseka, yani tumsaidie pale kitandani alipo. Wifi, mmenisikia nishaongea? Naona mko kimya, muongee chochote kaka.
Dada, nimekusikia, lakini gharama za kusafisha damu ziko juu,
Sana kaka.
na sisi unatuona hali yetu kama unavyotuona. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema anaweza akachangia kwa kiwango kikubwa. Na pili, uwekaji wa figo dadangu, sasa hivi ni gharama, na sisi kama unavyotuona hali zetu, afya karibuni kila mtu mgogoro. Sasa utatoa figo ya nane uweke, kila mtu atakwenda hapa atambua figo yake sio nzuri. Hilo dada, tunalifanyaje? Inabidi tuombe Mungu, tusubiri hatima ya Mwenyezi Mungu atakapompeleka mtoto wetu, tusilazimishe.
Kaka, hatima ya nini?
Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapoamua kwamba sasa imefikia wakati wa kumchukua, atamchukua, lakini tusilazimishe kuingia gharama ambazo uwezo sisi hatuna.
Kaa kimya kaka, kama huwezi kuchangia lolote. Kaka, mimi ndo nilikuwa nakutegemea kakaangu. Yaani unampangia mtoto bora liwe, yaani Mwenyezi Mungu apitishe shani yake kwa maana ya kufa. Sikutegemea kakaangu. Sikutegemea kama maneno yanatoka kinywani kwako. Wewe ndo msaidizi wangu. Wewe ndo tegemezi langu. Wewe ndo mfariji wangu. Leo unatamka maneno hayo kweli? Ah, sikutegemea. Kwa hiyo yani moja kwa moja unaona Mudi ni mtu wa kufa. Kaka, wewe ni mzazi, usiseme hivyo. Ah, sikutegemea kaka yako. Basi bora usingeongea chochote. Ungenyamaza kimya, au unaongea wengine watasemaje? Unaniumiza kaka yangu. Hamuongei chochote, mmekaa mchangii chochote basi jamani, nendeni. Ondokeni basi. Kama hamna msaada ondokeni. Nendeni. Kama hamna msaada nendeni. Ee Mungu samehe nitakachosema mimi. Mwanangu akifa jamani, sihitaji msaada wenu. Msijitenge mbele mbele na madaftari yenu na michango yenu. Mara nawajua watu. Kwenye msiba kimbele mbele. Ujulikane kama wewe shangazi, ujulikane kama wewe mjomba. Sitaki kabisa mimi michango yenu, sitaki mawazo yenu.
Dada, dada, samahani, mimi naitwa Mabuti, mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Sema tu huku mkoani kuna kazi tu hapo nafanya, nipo lodge hapo pale mapokezi, yaani wananiita receptionist. Sema toka nilipokuona kweli una rangi ya Kiafrika, shepu ya Kiafrika, ya uko bomba sana. Kiukweli nimetokea kuvutiwa na wewe na nakupenda sana, na ukinipa nafasi nitakubadilisha maisha, na ukienda kule Dar es Salaam kuna vinguo fulani hivi nitakuvalisha, wewe mwenyewe utaenjoy.
Yaani ungechelewa kidogo ningekuzabua makofi. Yaani wewe hivyo ulivyo umenisimamisha mimi naenda zangu eti unanitongoza. Sasa mimi nimesuka na wewe umesuka ututu nywele. Eh? Halafu unakuja kunitongoza. Nyie si ndio wale wavulana umesema unatoka Dar es Salaam. Nyie si ndio wale nani kiazi mnatia chumvi mnakula. Chungwa limeshamenywa mnatia chumvi mnakula. Muhindi mnatia chumvi mnakula. Jamani, na mnakula dure tu, mnakula tu nini? Tumchuzi twa pweza, sio nyinyi? Eh? Sasa baba utaniwezea wapi?
Sasa unafikiri kwani mapenzi ni kusuka? Mapenzi hisia, mapenzi upendo.
Aya, nikuulize. Wewe unakula ugali kilo ngapi?
Ah, mimi nakula ugali robo.
Iki ni kijinga. Yaani unakula robo, wewe ni mtoto au ni mgonjwa? Yaani unakula robo afu unajisifia. Mimi nakula kilo 2 na mimi ni mwanamke. Sasa wewe unakula robo, utaweza kweli hata kunidabangula?
Ah, kwani mapenzi vita?
Mapenzi ni vita, yani kwetu mapenzi ni vita. Yaani umenikimbiza wewe ukanipata kirahisi, umenikimbiza, umenikata mjeko, umenila roba, umenitia juu ya mti, tumeanguka chini, tumebingirikita mpaka chini. Sasa wewe kweli utaweza hiyo mikiki?
Ah, yani sio watu wa Dar es Salaam. Mapenzi ni soft, vitu vilaini, vitu vitamtamu. Sio masuala ya ngumi, maroba, hayo ni vitu vya kijijini bwana.
Hakuna cha usofiti wala cha nini. Mimi nataka mapenzi ya ngumi, mieleka na mateke. Mimi nimekwambia wewe nguvu huna.
Ah, usinidharau bwana, mimi mwanaume nina nguvu.
Sasa kama una nguvu, fanya hivi. Ukinipeleka mkono huku nakuwa demu wako mazima, unanichukua. Lakini nikikupeleka huku nikikuzidi nguvu, usiniongeleshe mpaka unaingia kaburini. Twende. Unaona? Nimesema huna nguvu. Mimi ndo Sibomana Simon John Kitumbu Gwichara Rugoe Petro Magezi Bisaka Kijemu Lemuza Tamagali Magiga Mazwe na Bwiri Ndeki Binu Munsoni Zirabera Vomera Bosi Mwenye kwa Maka Ibwamu Kusaru Inyamika Kubukufu Tamburuna Mkabona Naga Shisha Kadioshe Ndikaila Mwijiko. Pumbavu.
Shule inayofunza mema na mabaya.
Tunakwenda kuitazama Dunia na hii ikiwa ni episode ya 82 kupitia Movie in Swahili. Nachokuomba ni wewe tu kusubscribe channel yangu ili upate update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Tunakwenda kuitazama highlight ya episode hii ya 82 ili kujua hatima ya Mudi itakuwaje huko hospitalini. Basi nisikuchoshe sana, twende tukatazame nini ambacho kilijiri kupitia episode hii. Utazamaji mwema.
Sizoni yetu ya Dunia bado inasonga mbele na hii ikiwa episodi ya 82 kupitia Movie in Swahili. Mashabiki wa movie hii ya Dunia kupitia komenti nyingi YouTube wamekuwa wakioji Amani amekuwaje, mbona anamsumbua sana dada yetu Cindy, lakini wengine wanamsapoti Amani, wanasema acha akome Cindy, kwa nini alimkimbia mume wake Mudi. Amani amekuwa mtu wa visilani kutwa nzima ndani, Cindy afanye lipi kwake alizike. Usiku wa jana Amani aliomba msamaha kwa Cindy kwa yote aliyomfanyia. Cindy bila yana akamsamee. Pia Amani akaomba mzigo usiku huo akapewa. Lakini cha kushangaza asubuhi Amani anaamka na hasira na kumfokea Cindy. Da, huyu jamaa akapimwe akili sio bule. Tukiachana na Cindy na Amani tunarudi kwa kijana wetu Mudi. Mudi bado yu hoi kitandani. Mudi anahitaji msaada wa matibabu ya kubadilishiwa figo. Mama Mudi ameitisha kikao cha familia. Lakini ndungu wanaonekana hawako tayari kutoa msaada. Mama Mudi anasikitika sana. Je, itakuwaje hatima ya Mudi hospitalini? Basi fuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu. Asante na kwaheri.